Msanii Wizkid Ayo kutokea nchini Nigeria ni mmoja kati ya artist wakubwa hapa Africa for now na wanafanya vizuri sana nje ya Africa. Ukizungumzia wasanii wakubwa ambao wanatoa kazi chache sana katika kipindi kirefu, Wizkid Ayo pia anahusu. Kwa mwaka 2018 aliweza kutuletea kazi inaitwa Fever. Hii aliachia mwaka 2018, na tangu mwaka 2018 mpaka sasa hivi mwaka huu 2019, Wizkid Ayo amekuwa kimya kwa kutoa ngoma katika muda mrefu sana. Kwa mwaka 2019 huu mwamba alikuwa anahusu kwenye kupiga show, kuhusika kwenye deals nyingine pamoja na endorsement. But upande wa kazi, yani kutoa madude makali, huu mwamba alikuwa kimya sana. Mwezi Agasti, Wizkid Ayo pia aliweza kufuta picha ama posti ambazo alikuwa ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sasa hivi ukiingia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana Wizkid Ayo hawezi kukuta picha hata moja. Sasa good news kwa mashabiki wa mziki mzuri, good news kwa mashabiki wa bwana Wizkid Ayo. Ametangaza kupitia Insta story, ametangaza rasmi siku ya Ijumaa Septemba 6 kuwa ataachia kazi rasmi, kazi ambayo ndio itakuwa kazi ya kwanza kuweza kuachiwa kutoka kwenye library ya muziki wa bwana Wizkid Ayo kwa mwaka huu 2019. So now time get ready for some magic kutokea kwa bwana Wizkid Ayo siku ya Ijumaa analeta dude jipya kwa mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa Wizkid Ayo. Unajua Wizkid huwa anatoa ngoma mara chache sana na anakaa kwa muda mrefu, but endorsement shows pamoja na deals nyingine kupitia muziki huu jamaa huwa anahusu. Tumeona wasanii wengi wanatoa kazi mara kwa mara, yani katika muda mfupi. Hii huwa ni tofauti kwa bwana Wizkid Ayo. Huwa anatoa kazi moja kwa mwaka ama akatoa kazi mbili kwa mwaka then akatulia. For instance, mwaka huu 2019 huyu mwamba alikuwa anasikika kwenye collab tu. Now time anaenda kuachia ngoma yake rasmi kwa mwaka huu 2019. Hii hapa ni Simulizi NaSauti SNS and I'm Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. End of the story.